Naam, mtazamaji wa Kidani Stars, hapa nipo katika eneo la Leaders Club jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo saa chache zijazo ilibidi wapenzi wa vibe ama wapenzi wa music na ngoma ilibidi wasogee maeneo haya kuweza kupata ama kushusha zile stress na kuweza kupata happy kwa namna moja ama nyingine. Lakini kilichotokea kwa taarifa za kusikitisha, eneo hili kama unavyoliona wanabomoa bomoa, wengine wanaondosha vitu vyao, ni kwamba shughuli hiyo haitaweza kufanyika tena hapa katika sehemu hii ya uwanja wa Leaders Club jijini Dar es Salaam. Ni jambo ambalo limeshtua watu wengi sana, na naamini wewe pia mtazamaji wa Kidani Stars jambo hili limekushtua kwa namna moja ama nyingine. Na moja kwa moja naenda kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wamesogea eneo hili kuweza kujua mawili matatu, nini taswira zao, nini maoni yao kuhusiana na swala hili ambalo limetokea siku hii ya leo.
Ewa, mimi naitwa John Jackson Mwasolile.
Wewe kama mpenzi wa mziki unalichukuliaje swala hili ambalo limetokea hii leo?
Asante sana. Mimi pamoja na upenzi wa muziki, pia mimi ni shefu. So nilikuwa nimeandaa pia barbecue zangu za kuja kutengeneza hapa nyama choma. Kwa hiyo actually ndio hivyo imetokea, ni hasara lakini tunakubaliana na matokeo. No way out, una namna. Kwanza hii ni sherehe. Ni sherehe kama sherehe, umejiandaa, ushanunua nguo ya sikukuu kwamba unaenda kwenye sherehe, baadaye unafika sherehe imeahirishwa. Kwanza kabisa imewagusa watu wengi, watu wengi wameumia. Tunaongelea kiuchumi, tukigusa kwenye mambo ya kisaikolojia pia watu wameathirika, lakini socially kuna watu walikuwa wakutane na rafiki na nini, watu wengi wameathirika kwa ujumla. Hii haina haja ya kuwa na degree kulifahamu hilo. Isipokuwa kwa upande wangu, kama unaniuliza nawaambiaje, nawaambia watu wasikate tamaa, nawaambia watu imekuja kwa wakati mwafaka. Kwa namna nyingine nimejifunza. Jana nilikuwepo hapa wakati tunafanya setup. For me, hata ukiangalia Dar es Salaam, mimi nimetembea Nairobi wapi, this is shame. Hatuwezi kuwa tunategemea kiwanja kama hichi kufanya tamasha kubwa, tukio kubwa kama hili kwa sehemu kama hii. Ni aibu. Kwa nini? Dar es Salaam kama Dar es Salaam hatuna ukumbi wa kufanyia starehe. Watu wanapenda starehe. Tanzania, Dar es Salaam ndo kitovu, watu wanapenda starehe. Tujifunze, makampuni wa invest, kampuni tano zikitoa bilioni moja moja ni bilioni 5. Kwa makubaliano kwamba tunatoa bilioni moja moja, tutakuwa labda mkataba wetu miaka 3, tunakuwa tunaweka matangazo yetu na vitu kama hivyo. Ukajengwa ukumbi wa maana hapa mjini ambao hautabuguzi watu, kwa sababu sisi tunaongea, sisi ni watu wa starehe, lakini ukumbuke kaka, kuna watu wanakaa huko wanaumwa. Kuna watu wanakaa huko wana mastress yao na wana maisha yao, wanataka kurelax. Hapa ni mazingira ya watu, kuna watoto wadogo, kuna mwingine kajifungua jana. Kwa hiyo sisi tunaangalia sisi kama sisi, lakini pia tuangalie nje ya boksi kwamba this is not okay. Hii haijakaa sawa kwa mazingira kama haya kufanya shughuli. Ingawa pia kuna hasara na nini, lakini tuchukulie hii kama fursa basi. Wadau wakae, matajiri wapo mji huu, wafanyabiashara wapo wakubwa, hizo media za redio na nini wapo, waunganishe nguvu moja, waweke nguvu, alafu wajenge kitu sasa ambapo tukienda pale tunajivunia, hapa nimeingia VIP, hapa nimeingia wapi. Tunaona sasa hivi barabara zimetanuliwa, tunapita, tunaona flyover, tunaona mwendo kasi, tunaona nini. Kuna watu wameumia, kuna watu wamebomolewa nyumba, wamekula hasara, lakini leo hii ukipita wewe pale unateleza. Kuna advantage na disadvantage kila kitu kinachotokea. Kwa hiyo hii hapa imetokea, kuna hasara kubwa imetokea, ni ya siku hii, ni ya siku moja ambayo tunaweza tukasahau, lakini kinaweza kikatengenezwa kitu hata we kaka unapoenda pale kufanya kazi yako uka be proud, ukasema yes, hii ni Tanzania.
Na Joseph.
Tukio hili limekuathiri kwa kiasi gani?
Yaani kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nilikuwa nishaandaa biashara zangu
Ni biashara gani ambazo uliziandaa?
huku, mimi nauza mishikaki, chipsi, nyama ya mbuzi, nilikuwa nishachukua. Yaani wangetuambia mapema. Kwa sababu sina cha kuambia, lakini wangetutangazia tu mapema. Kwa sababu mpaka jana tumekuja kuchukua mabanda huku hatujaambiwa.
Ulikuja kuchukua mabanda huko jana?
Tumekuja jana hapa kuandaa kibali, mara sijui kimesitishwa sijui nini.
Yeah. Kwa kumbe taarifa wewe umeipata tangia jana.
Leo asubuhi.
Naam mtazamaji, tunaendelea kuweza kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wamesogea katika eneo hili la Leaders. Kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Shebi hapa.
Nini ambacho kimekufanya mpaka ukasogea eneo hili?
Kwanza ni kulingana na tukio lenyewe kwa ukubwa jinsi Fiesta ilivyo, imekuja Arusha kule wamefanya pale tukio kubwa sana. Kwa hiyo yaani kama mimi nimetoka Arusha kuanzia jana asubuhi nakuja, nimefika huku usiku, nimekodi chumba, nimelala.
Asubuhi kama hivi nimekuja kuanzia hapa na nashangaa naambiwa Fiesta imeahirishwa. Kwa hiyo ni jambo kiukweli nasikitika sana yani, kutoka moyoni.
Ni hasara gani umeipata baada ya kusikia taarifa hiyo?
Kiukweli ni hela nyingi kwa sababu ukifanya tu mahesabu, nauli, gharama ya chakula, kuja kulipia chumba kama hivyo kutoka mkoani, maanake ukija hapa lazima ulipie labda tuseme guest. Kwa hiyo ni gharama kubwa kiukweli.
Umekuja na ndugu zako ama umekuja kivyako vyako, kiarusha arusha, kichuga chuga?
Yaani niko na machali zangu kibao tu, yani wako huko, yani nimewaacha waelewi hata yani.
Kwa umekuja na kampani ya kutosha.
Company yani karibu watu 10. Kiukweli sina furaha hata, yani sina furaha kabisa yani kulingana na jinsi tukio yani kwanza Fiesta kama yani Clouds kama Clouds kiukweli. Yani sisi kama mashabiki wa Clouds ambao wafuatiliaji wa Fiesta kuanzia siku nyingi mpaka leo hii kiukweli ni jambo ambalo kiukweli linasikitisha sana yani kulingana Fiesta imeahirishwa hapa Dar yani. Kiukweli kwanza ni jinsi promotion ilivyokuwa, kwanza wasanii ambao wataperform hapa Dar, na pia sio mara ya kwanza kuja kushuhudia Fiesta hapa Dar. Nishawahi kutokaga Fiesta mwaka jana pia hivyo hivyo, kulingana na wasanii wanaokuja kuperform hapa na ukubwa wa jukwaa hili la Tigo Fiesta kwa hapa Leaders Club. Kiukweli ni jambo kubwa, ni tukio kubwa sana. Kwa hiyo ilinishawishi kutoka mkoani mimi kuja kuifuata Fiesta hapa Dar Leaders. Kwanza mimi niwape pole tu. Kwanza niwape pole kwa sababu inaweza kuwa labda ni, na pia sisi kama mashabiki kweli tuko pamoja na wenyewe, pamoja na Clouds, tunasema yote ni maisha tu, atapita ili tukio litapita tu, lakini pia tunasikitika sana sana sana. Na pia uongozi kama serikali, ombi langu kwa serikali waliangalia hili swala kiundani zaidi, kwa sababu haiwezekani Fiesta imefanyika mikoa 14 alafu imekuja hapa Dar naambiwa Fiesta imeahirishwa. Kiukweli na ni jambo ambalo taarifa hii kama viongozi najua wanayo siku nyingi sana kwamba tukio la Fiesta linafanyika hapa Leaders. Lakini sioni yani kiukweli serikali jambo hili la kuangalia sana sana sana, Rais Magufuli kama ni rais wa wananchi wa Tanzania kwa ujumla aliangalia hili swala kiundani zaidi. Kiukweli sisi wananchi imetuuma sana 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 sana.
Na mtazamaji wa Kidani Stars, kama ulivyoona ama kushuhudia mwenyewe, au ni walikuwa ni baadhi ya wadau ambao wamesogea katika eneo hili ama kuruka lile vibe ambalo lilikuwa ndo slogan kubwa. Nikwambie tu mtazamaji wa Kidani Stars, yote utapata hapa kutoka Kidani Stars. Usisahau kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, lakini vile vile Twitter. Kujina anaitwa Tesha Linus.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.